We need just him just to comply and present himself before even we get him. But ours is to, as a law enforcement officer, is to take him before the Senate. And that we will do without fear or favor.
Good evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na watazamaji, gavana wa jijini Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja sasa hivi yupo taabani, na tunapozungumza tayari yupo mafichoni, ajulikani mahali ambapo alipo, na maofisa wa polisi sasa hivi wamekita kambi pale kwenye ofisi zake jijini Nairobi wakitaka kumkamata. Kwani ni nini ambacho kinaendelea mpaka gavana Johnson Sakaja amelazimika kukwepa maofisa wa polisi ambao walikuwa wanataka kumkamata jioni ya leo? Kabla niendelee kuwafahamisha zaidi watazamaji wangu, na waomba muweze kulike hii video na pia muweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkiwa wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, gavana wa jijini Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja amejipata taabani baada ya kukosa kufika kwenye Senate Committee ambazo zimekuwa zikimuita ili aweze kuhojiwa kuhusiana na vile ambavyo amekuwa akitumia pesa za kaunti, vile ambavyo amekuwa akiendesha kaunti ya Nairobi. Na sasa watazamaji wangu, yeye kukosa kufika pale imefanya ile committee, Senate Committee iweze kutoa amri, imetoa amri ili Johnson Sakaja akamatwe na kufikishwa mbele ya Senate Committee haraka iwezekanavyo. Leo Jumatatu, watazamaji wangu, ndio huyu Johnson Sakaja alikuwa anatarajiwa kukamatwa na police commander kule jijini Nairobi na kufikishwa kwenye ile Senate Committee. Na baada ya Johnson Sakaja kugundua kwamba maofisa wa polisi walikuwa wanakuja kumkamata, basi yeye akakimbia akawakwepa, na kwa hivyo haikuwa rahisi yeye kukamatwa na maofisa wa polisi. Lakini tunapozungumza sasa hivi watazamaji wangu, bado maofisa wa polisi wako pale jijini Nairobi kwenye ofisi yake wakitaka kumkamata. Watazamaji wangu, nataka niwasomee vile ambavyo hizi habari zimeweza kuchapishwa kuhusiana na kukamatwa kwa gavana wa jijini Nairobi Mheshimiwa Johnson Sakaja. Governor Johnson Sakaja narrowly escapes from City Hall as police arrived to arrest him for snubbing the Senate summons and failing to respond to audit queries raised against his administration. Nairobi Police boss Issa Mohamud says they are looking for him after Senate committee chaired by Moses Kajwang directed IG Police Douglas Kanja to arrest him by Monday. So unaona mtazamaji wangu, Johnson Sakaja anajua kile ambacho kinaendelea, kwa sababu sio mara moja na sio mara mbili amekuwa akipewa notice ama amekuwa akiambiwa ajiwasilishe pale kwenye Senate Committee, lakini hajakuwa akifanya hivyo. Na kwa hivyo sasa ile Senate Committee haikuwa na lingine ila kumwamrisha Inspector Generali wa Polisi Douglas Kanja aweze kumkamata huyu Gavana Johnson Sakaja by leo Jumatatu. Na kwa hivyo watazamaji wangu, nataka niwapeleke moja kwa moja mpaka pale City Hall kwenye ofisi za Gavana Johnson Sakaja, hali iko namna gani wakati maofisa wa polisi wanaendelea kukita kambi pale wakitaka kumkamata. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Now, I was not prepared for Kiswahili, but niongee Kizungu.
Yes.
Okay. Thank you. We're here legally. We're here to present Honorable Sakaja before the Senate. The Senate has powers. They have directed Sakaja to be brought before the Senate. And through its powers, under Article 96 and Article 125 of the Constitution, the Senate has powers to summon anybody. So accordingly, they summoned the governor of Nairobi, but he never honored the summons. They went to the next step and they have given a warrant of arrest. That warrant of arrest was given to the IG. It has come down to the DIG and to me. So we're here to present the governor of Nairobi before the Senate so that he may have his day to answer questions of the Senate, which is a legal obligation under Under the Constitution, and we are mandated. The Senate directs the Inspector General of the National Police Service to execute that warrant. That's why we're here. We came here. He is privy to our presence. Yesterday, I'm aware he was told to appear today, but he never honored the same. So we're here. We came to look for him here, and we will not relent until we present him before the Senate.
Umegusa swali ambalo nilikuwa niulize, manake huyu ni gavana, ni mtu ambaye si raia tu wa kawaida. Kwa mfano, kabla ya kuja maafisa wa polisi ambao wamekuja hapa, mlijaribu kumpigia kumwambia kwamba anafaa kufika mbele ya maafisa wa polisi na pia mbele ya seneti, akasema nini? Na kwa kuwa hamjampata ofisini, manake hivyo ndivyo naelewa, mnaendelea kumtafuta usiku wa leo, mtaelekea nyumbani kwake, mtamtafuta kwa kiasi kigani?
He's aware. He's aware. He's fully aware. You see, we have officers who are liaison officers here. The chief of staff, his chief of staff was contacted. He was informed. And the only honorable thing was to do was to go to the Senate. So he has failed to do the same. So we look for him and do the needful. And it's the dignity of the office that he presents himself. You know, considering the office is occupying, there's no need for any further impunity. We need just him just to comply and present himself before even we get him. But ours is to, as a law enforcement officer, is to take him before the Senate. And that we will do without fear or favor.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi kwenye ofisi za Johnson Sakaja. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa kwa sababu endapo watafaulu basi watamkamata alale ndani na siku ya kesho afikishwe kule kwenye komiti ya Senate ambayo ndio inamtaka pale ili aweze kujibu maswali kuhusiana na vile ambavyo anaendesha hii kaunti ya Nairobi. Kama tu vile ambavyo magavana wengine watazamaji wangu wamekuwa wakifanyiwa oversight, hatujui ni kwa nini gavana Johnson Sakaja yeye anajikokota kufika kwenye bunge la Seneti mpaka inalazimika maofisa wa polisi waweze kutumiwa kumkamata na kumfikisha pale cha lazima. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi. Hatujui kama watafaulu kumkamata kwa sababu wako pale kwenye ofisi zake. Sasa hatujui kama yuko kule ndani ama alikuwa ameondoka kabla ya hawa maofisa wa polisi kufika pale wakiwa na nia ya kumkamata. Acha tusubiri watazamaji wangu kama watafaulu kumkamata leo ama kesho, ama yeye mwenyewe anaweza amua kujipeleka kwenye bunge la Seneti ili akafanyiwe kazi yake ya oversight, aulizwe maswali, ajibu, kama kuna vile ambavyo pesa zimetumika vibaya aweze kuelezea. Kwa hivyo wacha tuone kama atakamatwa ama yeye mwenyewe atajipeleka kule, watazamaji wangu. Na sijui mko na maoni gani kuhusiana na vile ambavyo serikali imeanza sasa kutumia nguvu zaidi ili kuwakamata magavana ambao wamekuwa wakisusia zile summons za pale Senate Committee. Kuna wengi ambao watazamaji wangu wamekuwa wakiitwa wakuje, hawakuji. Sasa serikali imeanza kuwatafuta kwa lazima. Huyu tu ni mfano, Sakaja ni mfano tu ya wengi ambao wamekuwa kimya, hawafiki kule kufanyiwa kazi ya oversight. Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kufahamisha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.